Na mtazamaji, saa chache kabla ya maandamano makubwa kuweza kung'oa nanga kote nchini, taarifa za kusikitisha na za kifo ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kwamba mwanasiasa huyu maarufu ameweza kufariki baada ya kumiminiwa marisasi na watu wasiojulikana. Kaunti ya Tharaka Nithi inaomboleza kifo cha mwaniaji ugavana Mheshimiwa Felix Gitari ambaye alikuwa anawania kiti hicho katika chama cha Maendeleo Chapchap. Kabla ya kifo chake, Gitaru alihudumu kama karani katika kaunti tofauti na wa mwisho akiwa Machakos, ambapo alijiuzulu na kujiunga na kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hiyo ya Tharaka Nithi. Kulingana na Garu TV sasa hivi, kama unavyotazama kwenye skrini yako, mwili wa Gitari Mbiuki umeweza kupatikana kwenye gari lake Kayumbora Ishiara katika kaunti ya Embu akiwa na majeraha ya risasi. Kulingana na Garu TV, wakazi wa Kangata huko Mbeere Kaskazini, kando ya barabara ya Ishiara Kanyuambora, waliamka na kupata pickup iliyokuwa imejaa kando imejaa damu. Walipochungulia ndani, waligundua kuwa ndani kulikuwa na maiti na wakaenda kuwaita polisi ambao baadaye walikuja na kuanza kuchunguza. Kurejelea taarifa rasmi kutoka Garu TV iliweza kunukuu na kusema hivi: according to Ganganga residents in Mbeere North along Ishiara Kanyuambora Road, they woke up to a pickup parked by the roadside before noticing a dead person still in the vehicle. They will then inform police from Ishiara Police Station, who are still investigating the mysterious death. Although Garu TV has not been able to obtain police report until time of publishing this article. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde za kusikitisha?